Hands up for tonight again. Even in another lifetime, find me then. And let's do tonight, tonight again. Even in another lifetime, find me then. And let's do tonight, tonight again. Even in another lifetime, find me then. And let's do tonight again. One more dance and I might just fall in love. I know the DJ and I love this song.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto ameshawasili na wote mmeshuhudia, lakini nitangaze tena kuhusu namna watakavyoingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Mheshimiwa Spika ataondoka na mgeni wake kwenda kwenye chumba cha kubadilishia lile joho lake, na kutokea pale watakuja kama msafara. Msafara huu utakuwa umetanguliwa na mpambe wa Bunge Bwana Peter Magati, ukifuatiwa na Spika wa Bunge Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, na kisha Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, na atafuata Katibu wa Bunge ndugu Baraka Ildephonse Leonard, na kisha makatibu mezani wengine wawili Bwana Joshua Chamwela na Bwana Athman Hussein. Watakapoingia moja kwa moja, Spika atatoa utambulisho. Akisha kutoa utambulisho, kisha atamkaribisha mgeni wake aweze kuhutubia Bunge. Na nilisema si mara ya kwanza kwa wakuu wa nchi kuhutubia Bunge, lakini kwa kumbukumbu za haraka nilianzia mwaka 2006 jengo hili lilipokuwa linazinduliwa. Ukumbi huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini alimkaribisha aliyekuwa rais wa Ireland Mheshimiwa Mary McAleese, na alipata nafasi ya kuhutubia Bunge. Kwa sasa sitarudia ile hotuba yake ilivyokuwa nzito na nzuri, lakini cha msingi alisema watu wa Magharibi wabadilishe mtizamo kwa Afrika. Afrika ambayo yeye ameizungukia, alikuwa amezunguka nchi nyingi, akasema ni Afrika ambayo sio ile ya vita na majanga ya njaa. Akasema watu wa Magharibi waione Afrika na hasa Tanzania inavyopiga hatua ya maendeleo. Lakini pia wako viongozi mbalimbali ambao waliwahi kuhutubia Bunge. Nisema Mheshimiwa Joaquim Chissano, yeye alihutubia kwenye ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam mwaka 1995. Mheshimiwa Mohamed Abdallah Sambi aliyekuwa rais wa Komoro, visiwa vya Komoro, alihutubia pia hapa bungeni 2008 ukumbi huu huu. Mheshimiwa Filipe Nyusi amehutubia pia bunge hili, na hawa viongozi wote walikuwa wanakuja kuishukuru Tanzania kwa mambo makubwa ambayo Tanzania imefanya kwa Afrika. Kwa visiwa vya Komoro, moja kwa moja Sambi alishukuru Tanzania kwa kukomboa kisiwa cha Anjuani, lakini pia akasema Tanzania imefanya Komoro kuwa tulivu, kuwa na umoja, imerejesha heshima ya utaifa. Hiyo ni hotuba yake aliyekuwa rais wa visiwa vya Komoro. Na Filipe Nyusi yeye alizungumzia mashirikiano ya mabunge, akasema kuna haja ya bunge la Msumbiji pamoja na bunge la Tanzania kuna ushirikiano mkubwa ili kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili Afrika ziangaliwe kwa pamoja. Ni sehemu ya hotuba yake.
One more dance and I might just fall in love. I know the DJ and I love this song. Me and you and the night feel so young. Every single moment has led up to this one. Whoa, did the stars align? Whoa, maybe it's Those hands up for tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight, tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight, tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight again. One more dance and I might just fall in love. I know the DJ and I love this song. One more dance and I might just fall in love. I know the DJ and I love this song. Me and you and the night feel so young. Every single moment has led up to this one. Whoa, did the stars align? Whoa, maybe it's a sign we should do tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight again. Those wicked problems are evaporating. Baby, I'm just guessing, but I've got a feeling. Whoa, we could dance all night. Whoa, at the end of time, we could do tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight again. Repeat, rewind until daylight. Repeat, rewind, and put your hands up, oh, keep those hands up for tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight, tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight, tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.